Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbabi alkiram, ni fikra khatir nikizungumza na nafsi yangu kuhusu almaut. Nimeona kwamba mwanadamu yoyote anaogopa kufa. Mimi naogopa kufa, mwingine anaogopa kufa, lakini lesh, sababu ya kuogopa kifo ni nini? Ni maumbile yetu sisi wanadamu. Haijalishi wewe ni mu'min billah tabaraka wa taala au ni kafir waliyadhu billah, au ni salih au ni talih, uwe mwema uwe muovu, binadamu wote wanaogopa kufa. Lakini labda kinachoogopesha zaidi ni kwamba watu wanaogopa kuacha mazoea, alhaya bijamaliha wa zukhrafatiha, uzuri wa hii dunia, kula vizuri, kuvaa vizuri, kuondoka, kuacha watu unaowapenda uliowazoea. Sisi hatujui Allah tabaraka wa taala ametuwekea nini. Ni imani tuko nayo kwamba kuna ardhi nyingine, kuna sehemu nyingine, kuna watu wengine, kuna sehemu iliyokuwa nzuri zaidi, lakini hatujaiona. So kuchukia maut au kuogopa kufa, hii ni tabia kwa kila bashar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi, mwenye kupenda kukutana na Mungu na Mungu apenda kukutana naye, na anayechukia kukutana na Mungu basi na Mungu anachukia kukutana naye. Na Aisha alishtuka kusikia haya maneno moja kwa moja, kumficha kwamba ya Rasulullah, kulluna nakrahu almaut, sote tunaogopa kufa, tunachukia kifo. Kwa hiyo aliyozungumza Aisha ni kweli kabisa. Kwa hiyo si kweli kwamba leo hata kuna watu hupenda kufa, la. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfafanulia na Aisha kwamba hadithi hii makusudio yake ni kwamba saa ile mwanadamu roho yake yatoka, yuonyeshwa anapokwenda. Sasa mu'min anapoona anapokwenda ni wapi, fayuhibbu liqa Allah. Na ikiwa mtu anapokufa aonyeshwa anapokwenda, kwa hivyo muovu pia na huonyeshwa anapokwenda. Atakapoona pale pabaya, pale pale yakrah liqa Allah. Hii ndio maana yake. Ama fi alhayati dunya, sote nakrahu almaut, hakuna mtu anataka kufa. Lakini mimi nimefikiria kisampuli nyingine, ndugu zangu, tusiogope kifo, yani shay adi, kila mmoja ana tikiti yake mkononi, ayi waqt. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hadhihi lahdha, sasa hivi unaweza kuondoka. Yani kifo tusikiambatanishe na hizi asbabu, yani mtu kuwa mgonjwa, mtu kuwa mzee, mtu kusafiri na ndege, alikufa kwa sababu alikuwa, tusiambatanishe. Maradhi ni kitu kingine, uzee ni sunna katika maisha, mdogo utakuwa mtu mzima. Kifo kiko kivyake, kinaweza kuja wakati wowote, kinaenda na time na wakati aliokupangia Mwenyezi Mungu. Sasa tusiogope kufa. Ikiwa mathalan mimi nitaondoka duniani sasa hivi, lakini nilioandaliwa na Mwenyezi Mungu ni mazuri kulingana na yale aliyonieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kupokelewa mahali wasi zaidi yenye yani dhil, kivuli, mahali nitapata matunda mazuri, mahali kuna hur al-ain, mahali kuna tayib, limadha akhaf, kwa nini mimi niogope? La, tusiogope hilo. Sisi tuogope, tusiogope maut, tuogope masir, ila aina nadhhab ba'da al-maut. Hapa ndipo mahali ambapo sote nataka tufikirie na tupaogope, twenda wapi baada ya kufa? Yani sio kufa yenyewe, lakini twenda wapi? Ikiwa kwenda ni yale niliyoyaeleza, fil janna ma la ainu ra'at, famarhaban bil maut, marhaban bil maut. Lakini ikiwa tutakapokwenda ni pabaya, ndugu zangu Waislamu, hapo ndipo inatakiwa sisi tuogope. Na kuamua kwetu tutataka kwenda wapi, fariqun fil janna, fariqun fis sa'ir, ni haya maisha ambayo tuishi duniani. Vipi utaweza kuishi kwa namna ambayo ukiondoka hapa duniani uenda kuishi mahali pazuri zaidi ya hapa mahali tunapoishi? Hilo ndilo swali ambalo nataka sisi tujiulize. Kwa hiyo uamuzi huo ni sisi tuyafanye yale mazuri. Aqida sahih, khamsa salawat jamaa, birrul walidain, husnul khuluq, kana watu vizuri. Haya mambo yote kwa pamoja utakuwa insan tayyib muslim, na utatarajia kwamba ukiondoka duniani utapokelewa vizuri. Kinyume chake itakuwa tumejiamulia kwenda pabaya. Tariku sala, hukae na wazazi wako vizuri, mushrikun billah, mtu mrongo, akhlaq zako mbovu, umejitakia kwenda pabaya. Dunia very simple maisha yake. Msiogope kutishiwa na dini. Lini dini ya Mungu aliye mzuri, Allah jamil, ikawatishia wanadamu? Kinachowatishia wanadamu Ni zile fatwa na yale maneno na yale mazungumzo yanayonasibishwa na dini, na dini iko mbali nayo. Dini yetu ni nyepesi. Inna Allah yuridu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr, fadunya mataa fastamti' bihayatik, istamti' fi dunya, ili uwe na hasana, uwe na mazuri hapa duniani, na kesho Allah atakuingiza peponi. Kinachotakiwa zaidi ihfadhillah, yani katika ibada, taa, na usifanye maasi hata uondoke duniani. Allah yuko radhi na wewe. Wallah tadhfar bisaadatain, saada dunya wa saadatu al-akhirah. Utafaulu hapa na utafaulu kesho yaum al-qiyama. Kwa hivyo mimi nasiha yangu, kila mmoja na tikiti yake ya mauti. Ai wakati utaondoka hapa duniani, je, umejiandaa? Uko tayari? Saa hii mauti yakikujia, hali wewe utakwendaje mbele ya Allah na utakwenda wapi? Hiyo jawabu unao mwenyewe. Lakini tusiogope maut, bali tuogope masir. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.